Inasema sasa katika Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, ndipo hapo nataka nijenge msingi kidogo wa somo letu. Petro wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Ni Petro wa pili sura ya ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 21. Aliyepata kusoma nikusomee.
Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka
Ndio. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo mahali popote ambapo unaona unabii unatolewa, kama ni unabii wa Mungu aliye hai, hauzingatii mapenzi ya wanadamu. Sio mwanadamu yeye atamani kusema nataka nitoe unabii, ila Mungu anaachilia unabii kwa huyu mtu ili aseme unabii kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna haja ya kwenda kujifunza mahali namna ya kutoa unabii. Zaidi zaidi unaweza ukajifunza hekima gani pale Mungu anapokupa unabii uweze kutoa huo unabii. Lakini hakuna mahali ambapo unaweza kujifunza ili uwe nabii, ili utoe unabii, bali unaweza ukajifunza kwamba Mungu anavyokupa unabii nipate hekima gani ya namna ya kuwasilisha huo unabii niliopewa. Haleluya! Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaachilia unabii huo ili uende kwa watu wake. Haitakiwi mtu kutamani kwa mapenzi yake kusema mimi nataka kutoa unabii. Hutakiwi kuwa na shauku ya kusema mimi nataka nikutolee unabii. Nabii hatakiwi kuambia watu I can prophesy. Hatakiwi kuambia watu je, naweza kutabiri? Je, nikutabirie? Je, nikutabirie? Huyo nabii ambaye anawaambia watu Mungu amemuita mahali, anasema njoni watu niwatabirie, huyo sio nabii wa Mungu. Kwa sababu unabii wa Mungu ukitoka haina haja ya kujiuliza mara mbili, nitabiri ama nisitabiri. Unabii wa Mungu unapotoka wenyewe, wewe ukitabiri kesho ya mtu, ukitabiri future ya mtu, hauna haja ya kusema nahitaji nikutabirie. Unavyomfuata mtu wa Mungu unasema nitabirie, nimekuja unitabirie, lazima muambiane vitu vya uongo. Sawa eh? Lazima muambiane vitu vya uongo. Kama yeye anawaza fedha, naye atakwambia uongo na utapata uongo. Kwa kutoa unabii, kwa mtu anayetoa unabii asitoe unabii kwa kutumia akili yake, na yule ambaye anatolewa unabii asitafute unabii kwa ajili ya akili yake. Kuna wakati mwingine mtu anajiwekea viwango kwamba nabii akiniambia hivi na hivi ndio wa kweli. Nataka nikwambie, mawazo ya Mungu yamezidi mawazo ya wanadamu. Njia za Mungu si njia za wanadamu. Anavyotenda Mungu ni tofauti na wanadamu watendavyo. Sawa eh? Tuone Wafalme pale. Akasema kwa hizo utawasukuma Washamu. Ila aliongea nini? Uongo. Mstari huo anasemaje?
12 anasema, na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii, wakisema kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe hata waharibike.
Ehe. Na manabii wote wakasema kwa unabii, wakisema kwea Ramoth Gileadi ukasukuma Washamu hata waharibike. Unaona sasa amejifanyia. Ila yote hiyo ilikuwa ni nini? Ni uongo. Kwa kuna watu watakupa tumaini, lakini tumaini hilo ni la uongo. Kuna watu watakwambia vitu vizuri, lakini hivyo vitu vizuri wanavyokwambia ni vya uongo.
Kwa hiyo unatakiwa ukae na Mungu vizuri. Kama huyu Ahabu angekaa vizuri na Mungu, angekubali maneno ya Mikaya ambaye ni nabii wa Mungu wa kweli, akimwambia naliona Israeli wakiwa kama wametawanyika, kama vile kondoo waliotawanyika wasiokuwa na mchungaji, mchungaji wao amepigwa. Nasema tena, angekuwa mtu ambaye anakaa vizuri na Mungu, angeukubali unabii wa Mikaya. Watu wengi ambao hawataki kutembea vizuri na Mungu wanakataa unabii wa Mungu aliye hai na kutaka unabii wa uongo. Wengi hupenda katika nyanza hizi, katika zama hizi, katika kipindi cha wakati wa mwisho kufarijiwa katika mambo yasiyofaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hatuhitaji faraja kwenye mambo yasiyofaa. Tunahitaji faraja ya kweli kutoka kwa Mungu. Kwenye maeneo ya kufarijiwa tufarijiwe, kwenye maeneo ya kuonywa tuonywe, kwenye maeneo ya kukemewa tukemewe. Hatuhitaji kusema ni nyeusi ikiwa ni nyeupe, hatuhitaji kusema nyeupe ikiwa ni nyeusi. Nyeusi ibaki kuwa nyeusi, nyeupe ibaki kuwa nyeupe, nyekundu ibaki kuwa nyekundu. Kwani wewe una macho rangi hujui kutazama? Kwa nini uchanganye nyeupe na nyeusi? Nataka nikwambie mambo ya giza hakuna kuchangamana nayo hapa, maana Biblia inaniambia, je, kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Je, kuna urafiki gani kati ya sanamu na hekalu? Je, kuna mapatano gani kati ya uasi na haki? Uasi wabaki kuwa waasi, wenye haki wabaki kuwa wenye haki. Wewe mwenye dhambi nakwambia endelea kutenda dhambi, na mtakatifu endelea kujitakasa. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Nazungumza tena kwa habari ya ujio wa Yesu, nazungumza unabii mkuu wa kuja kwa Yesu. Enyi waume wa Israeli, sikia, Yesu mliyemuona akiondoka, kwa namna hiyo hiyo atatoka mawinguni na kuja kulilaki kanisa, na kuja kulichukua kanisa, nalo kanisa kwa pamoja litamlaki mwanaume Yesu mawinguni. Nazungumza tena, ni saa ya kujiandaa kwa unyakuo, ni saa ya kujiandaa kuchukuliwa kwa kanisa, ni saa ya kujiandaa. Dunia inapita na mambo yake, dunia inapita na vitu vyake. Ni wakati wa kujiandaa kwenda mbinguni. Haleluya. Shapara baba baba rima masitiririkapa. Nataka nikwambie jambo la pili. He. Nataka nikwambie jambo la pili. Jambo la pili linasema hatari ya kutoa unabii wa uongo ni kufa kabla ya wakati. I repeat again and again. Kutoa unabii wa uongo utakufa kabla ya wakati. Nazungumza kwa ujasiri tena. Mtu apendaye kutoa unabii wa uongo atakufa kabla ya wakati. Haleluya. Hao watu hawataendelea sana. Nasema tena, manabii wa uongo hawataendelea sana. Naliona mimi Bwana jambo, Yesu akiwachukua watu, na watu waliookolewa na Yesu kwenda mbinguni ni wengi kama nini? Kama mtu yeye anafikiri ataendelea kutoa unabii wa uongo ili kuwakamata watu ili aende nao jehanamu, amekula za kichwa.